Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Kuwa na amani.
Sawa. Kaka, samahani. Hapa kwako unaishi na mke?
Sasa kwa mfano ningekuwa naishi na mwanamke, ningekuruhusu uje hapa?
Hapana.
Hapa naishi peke yangu.
Samahani kwa kukuuliza.
Hamna shida. Hapa naishi na majirani zangu. Kwa mfano unataka kitu chochote labda unaweza ukaazima kwa majirani zangu. Usiogope. Karibu sana.
Sherehe kama leo.
Mwanangu, dharau zote ulizonionyesha umeona haitoshi mpaka ukaamua kuleta wanaume ndani ya nyumba yangu. Hivyo unanitafuta nini we mtoto?
Kwa hiyo we mama, ulitakaje labda kwa mfano?
Usinipande kichwani. Si unanielewa? Kama waona umeshindwa kuishi ndani ya nyumba, naona umala ukafanya huko mbele ya safari.
We mama vipi? Nyumba ya babangu, masharti unipangia wewe. Mimi humu ndani kama nani? Fanya kazi au?
Nyumbani kwangu ukiwepo ninataka heshima. Unanisikia ninachokwambia? Kwa hiyo nyumba ya baba yako kama angekuwa ipo hai ndio angekubali watu wanaume humu ndani. Utaondoka nakwambia.
Niende wapi?
Yaani utaondoka.
Yaani utaondoka wewe utaniacha mimi humu ndani. Sijui unanielewa?
Sishindwi. Ila ipo siku hii moja nitakuonyesha kama mimi ni mama au mimi ni nani.
Naisubiri hiyo siku.
Unaisubiri eh? Sawa, tutajua siku ikifika kama ni mke mwenzio ni mama yako. Sogea huko.
Leo bwana nimepata unyama. Yaani unyama ule wa mjini kabisa.
Usiniambie.
Sikwambie.
Kweli?
Angalia mtambo huo. Wenyewe tutamjua kwamba mtambo wa kwenda. Toa cover kwanza.
Basi mimi nakuaminia kweli, yani mume wangu.
Toa cover kwanza hiyo.
Nakujua wewe kwenye kazi kama hizi unaga shombo.
Unanielewa, umeona? Safi sana.
Something. Hatari. Wapi?
Hapo kati tu pala tu mmoja kanitekeza kanikianguka zangu mimi nimetikisha nimechukua mali.
Hivyo hivyo. Unanifurahishaje wewe?
Ah, ila ile hapa ile. Mimi sitaki kuuliza. Ya kama mke wangu.
Kwanza ulijuaje? Yaani nataka mtaa huu wote wajue kama mimi nina simu.
Au si?
Watakuwa wanywe maji.
Kama litawachoma.
Nakwambia hatari. Nakupendea hapo tu mume wangu.
Kwa hiyo hapa nikakufosia nikatoe password hapa kwa mwanangu ule, afu nikuletee.
Kweli.
Nataka na wewe kidogo uwepo mjini bwana. Wewe mtoto wa kike vipi?
Ndiyo, ndio kama hivyo. Mimi nakushangaa unajiweka nyuma nyuma, afu unanimiliki mtoto mzuri kama mimi hivi kweli nashindwa mimi kutumia hata simu kubwa mume wangu.
Sasa wewe usikonde, usikonde mwanamke, usikonde.
Mimi nakuaminia, yaani wewe.
Mimi kupambana kote huko kwa ajili yako.
Kweli. Basi sawa, mimi mwenyewe nafurahi. Tena nafurahi kulisikia hilo.
Sawa sawa. Basi usijali.
Sana kwa kulisikia hilo.
Hiki hapa hiki siwezi kukiuza kwa sababu hiki kinapiga madini platini.
Haiko nakijua, hivyo wewe endelea kukaa nacho kwa sababu
Sawa sawa. Sika.
haina shida. Kwani chaji si tunayo.
Kwa hiyo hapa nenda kaweke chaji.
Mimi naika chaji baadaye.
Au sio? Unajiona ni mbabe, si ndio? Yaani uibe simu yangu alafu uje useme nini?
Kwani
Wewe nimekuibia simu mimi wewe?
Unajua fahamu eh? Ulizani sitakujua, ulizani sitakujua.
we tena usiletee sauti huko alipokuibia simu wapi? Na mimi huyu mamangu namfahamu na miaka naye 10 na kitu. Wapi alipokuibia wewe soko?
Oh. Unamtetea mume wako, unamjua vizuri huyu.
Sio kwamba namtetea, namfahamu vizuri.
Huyu tunamjua, tunamjua.
Wewe unajua na miaka naye mingapi?
Tuheshimiane. Alafu umekuja wewe nisikutishe, umekuja
Huwezi ukanitisha. Au
Wewe vipi?
mtu utakuwa kukutisha eh.
nakuja sasa sikiza, wewe si mbabe. Utajua cha kufanya, mimi nitajua cha kufanya.
Nenda kafanya na
Unafanya nini?
Fresh.
rafiki zako.
Wewe usinitishe.
Nitajua.
Kachukue panga mama.
Mpumbavu nini wewe? Ndio maana wewe unafanya nini?
Huyu vipi?
Kambale mmoja wewe.
Yaani alikotokea ati umenichukulia simu yangu, umenichukulia simu yangu.
Alafu unajua watoto wengine mimi nitakuja kuwaumiza mtu wangu. Tuondoke ndani. Ndio wanashaanza kuniletea mimi.
Kashatuletea nusu.
Wewe.
Kuita hapa kwa jambo moja. Nahitaji kufahamu kwa nini umefanya mauaji.
Samahani princess. Sijafanya mauaji kwa kupenda. Nilikuwa nalinda mimi uhai wangu. Endapo yule binadamu angeniona, si angeniua mimi?
Yetu haipaswi mtu afanye mauaji, na unajua nini kitatokea mbeleni.
Naelewa princess. Sitarudia tena. Sawa.
Hili swala naomba lisijirudie tena, iwe mwanzo na mwisho leo. Endapo ukirudia tena ili tachi.
Nafanya kama unavyotaka.
Vipi kuhusu
Uoni wewe kipofu njia yote.
wewe usiniletee nyodo, tulia. Sawa? Acha maneno. Hiki kichani bati. Sema kina vyombo, kwa kimya kimya tunamaliza. Fungua begi. Changamka.
Shemeji, shemeji. Nisikize shemeji. Unafikiri labda mimi kuondoka juzi pale kwenu ndo nilikuwa naogopa au? Iko hivi, mkanye mumeo. Mumeo ni mwizi na tunamjua. Wizi hajaanza leo. Hasa anakuja pale wewe unamtetea. Jua.
Sikiliza nikwambie. Kwanza ipo hivi, mimi habari za kunitangazia sifa mbaya mume wangu sizihitaji, tena sizipendi. Sijui unanielewa? Habari za kumtangazia mume wangu sifa mbaya hapa mtaani sipendi. Mmoja, ushai kusikia mume wangu kapelekwa labda polisi? Ushai kusikia labda kapelekwa mahakamani? Ushai kusikia labda kaitwa kwa wajumbe? Sipendi tabia yako ya kumtangazia mume wangu. Sijui unanitambua hilo? Ndio nishakueleza.
Sema vile vile tu ni tunamstiri kutokana ni mzaliwa wa hapa. Na kitu sichokujua, imeshaanzika kampeni, muda wote anaweza akauliwa.
Hasa kwa taarifa yako nikupe taarifa. Mimi na mume wangu hatuogopi dudu wala mende. Kafanyeni lolote mnalolijua. Upo? Popote nenda, nenda popote.
Amuogopi dudu wala mende. Endelea kufuga wezi ndani. Mwisho wa siku kitakacho kukuta. Shauri la kubisha hivyo hivyo, utabaki mjane, mpumbavu mkubwa wewe.
Utajua wewe. Nakwambiaje hata nikibakia mjane. Kwenye mradi wa tasafu nitaingia. Kwenda huko.